Hizo ni miongoni mwa taka zinazokusanywa na vijana hao wajasiriamali, wote ikiwa ni kutoka kundi la Stelem New Technology. Wamejiundia ajira kwa ukusanyaji huo wa machupa yanayotupwa kiholela kote mjini Goma. Pamoja na kujikusanyia pesa, Esther Mwiza amesema kuwa kazi hii imempatia pia nafasi kubwa ya kutunza mazingira.
Iangazie.
Nani anawapatia hizi machupa mnaenda ziogota wapi?
Tunaenda kuma restaurant manganda kwenye banazitumikishaka, sa banazitupa, tunazitwala, tunakia tumikisha sasa.
Sio vifaa vya kulinda mataa vilivyobuniwa ughaibuni, lakini ni ujasiri wa vijana hao waliojitengenezea ajira katika taifa hili ambamo upatikanaji wa kazi kwa vijana imekuwa ni jinamizi kubwa. Nelson Siku, mkuu kiongozi wa kiwanda hiki, afafanua zaidi.
Hizi chupa tunazitwala huku mkartier. Ni machupa zenye zishatupiwa, tunazikamata juu tuzipeleke kwetu, tuangalie gisi ya kuzipatia tena valeur, paske zilikuwa zimetupiwa, alors tunaenda nazo kwa atelier kwetu.
Lakini ni nani anawasaidia? Naona nyote vijana.
Kwa sasa hakuna mtu ambaye anatusaidia, ni sisi wenyewe. Matatizo ni mengi sababu kampuni tulianza wakati sisi wote tulikuwa wana shule, wamingi walikuwa wamingi ni waetidia kati yetu, lakini tunajipatia ile courage ya kufanya masomo na pia ya kutumika huku katika mtaani. Ombi yangu ilikuwa kuomba viongozi wa serikali ya Kongo watusapoti, watusaidie ili tuweze kuendelea mbele, sababu vijana ni wengi ambao wanaenda ndani ya makundi ya jeshi na wanaenda huku kwa sababu hawana kazi. Lakini hapa kwetu tunaangalia jinsi ya kutengeneza kazi, jinsi ya kuunda kazi. Kwa sasa ninawaarifu ya kwamba tuna vijana karibia 12 ambao wanatumika hapa, mnamo wasijana 7 na vijana 13.
Mkoa huu wa Kivu Kaskazini hapa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekumbwa kwa muda mrefu na machafuko ya vita na kusababisha ongezeko kubwa la vijana wasiokuwa na ajira.